Mwang'onda katika huduma ya Ebenezer Church Supreme iliyo chini ya watumishi wa Mungu Mtume Yehoshua Medad Isa pamoja na Nabii Happiness mafundisho, lakini pia tunawakaribisha sana katika huduma ambayo inapatikana huduma ya Ebenezer Church Supreme mkoa wa Dar es Salaam, wilaya Ilala, kata Chanika Magenge. Kwa namba ya mawasiliano utaiona hapo. Baba, nakushukuru kwa mafundisho haya, nakabidhi mkononi mwako kila mmoja anayefuatia mafundisho haya, ninamkabidhi mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, ninaomba na kushukuru, amen. Kwamba ujumbe wangu unasema kwamba ukombozi upo katika kweli ya neno la Mungu. Ukombozi upo katika kweli ya neno la Mungu. Ili uweze kuufikia uponyaji, kaa katika neno. Ili uweze kufikia katika uponyaji wa matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali, vitu gani, jikite katika neno la Mungu. Ili uweze kupata uhuru kutoka kwenye nguvu za shetani na idara mbalimbali za ufalme wa giza za uonevu, ni kukaa katika neno la Mungu. Ukikaa katika neno la Mungu, hapo ndipo penye uponyaji. Kwa Yohana sura ya 8 mstari wa 31 32, tutasoma hayo mistari miwili tu. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 32. Inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Jambo la kwanza Yesu anasema kwamba anawaagiza, anawaambia Wayahudi, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika maagizo yangu, ninyi mkikaa katika sheria zangu. Hilo jambo la kwanza. Anasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa jambo la kwanza, hatua ya kwanza ni kukaa katika maagizo ya Kristo, ni kukaa katika neno la Kristo, ni kukaa katika sheria ambazo Yesu Kristo anasema. Ukishakaa katika maagizo ya Kristo, anasema basi utafanyika kuwa mwanafunzi. Hilo jambo la pili, utafanyika kuwa mwana. Kwa ukiona hujakaa katika neno la Mungu, hujafanyika kuwa mwanafunzi. Ukiona uko nje ya maagizo ya Kristo, hujafanyika kuwa mwanafunzi. Mstari wa pili, 32, anasema tena mtaifahamu kweli, tena mtaifahamu kweli. Kwa hatua ya kwanza ni kukaa katika maagizo ya Yesu Kristo. Hatua ya pili, ukishakaa katika maagizo ya Yesu Kristo unapata kibali cha kufanyika mwana, cha kufanyika mwanafunzi wa Kristo. Kwa ukishafanyika mwanafunzi wa Kristo, hatua ya tatu katika mstari wa 32 anasema mtaifahamu kweli. Maana yake kama baada ya kufanyika kuwa mwanafunzi tutaifahamu kweli. Yaani tukishaifahamu kweli, maana yake tumeshajua siri ya kambi. Kwa maana yake ni kwamba uweze ukaijua siri ya kambi, uweze ukaijua kweli usipokaa katika maagizo ya Yesu Kristo na usipofanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa ili ufanyike kuwa mwanafunzi ni lazima ukae katika maagizo. Ukikaa katika maagizo unapata nafasi ya kufanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ukifanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo ndipo utaweza kuifahamu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaendelea mstari wa 32. Anasema nayo hiyo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe baada ya kuifahamu kweli, baada ya kujua siri, baada ya kuwa mwanafunzi, anasema hiyo kweli sasa itakuweka huru. Kwa tunaona hapa ngazi ngapi? Nne. Ngazi ya kwanza ni kukubali maagizo ya Yesu Kristo. Baada ya kukubali maagizo ya Yesu Kristo, jambo la pili linalofanyika, basi unapata nafasi ya kufanyika mwanafunzi. Yaani sawasawa ukienda mahali wanakuambia ili uwe mfanyakazi wa kampuni hii, ili uwe mfanyakazi wa ofisi hii, ni lazima ukubaliane na sheria hizi hapa. Sasa Yesu anasema ili ufanyike mwanafunzi upate vyote katika yote, ni lazima ukubaliane na sheria hizi hapa. Maana yake ukubaliane na maagizo ya Yesu Kristo. Ukishakubaliana na sheria, maagizo ya Yesu Kristo, basi utafanyika kuwa mfanyakazi wa ofisi hii, utafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na ukishafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, basi utazifahamu siri zilizoko hapo, utaifahamu kweli. Na ukishaifahamu hiyo kweli, Yesu anasema basi hiyo kweli itakuweka huru. Wengi tumempokea Yesu Kristo, lakini hatujafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hatujakubali kukaa katika maagizo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri nyingine anasema kwamba kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkitii mafundisho yangu ninyi ni wanafunzi wangu hakika. Kama mkitii mafundisho yangu ninyi ni wanafunzi wangu hakika.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32 kwa tafsiri nyingine anasema, halafu mtaujua ukweli. Utaujua ukweli. Ukishajua ukweli, huo ukweli unakuweka huru. Na ndio maana kuna watu wengi anaweza kaombewa, pokea uponyaji, pokea 1 2 3. Kuna vitu vingine watumishi wa Mungu wanaweza katamka kweli na vile ni halisi katika ulimwengu wa roho, lakini shida hauwezi ukapokea kwa sababu hujajua siri ya kambi. Wewe sio mmojawapo wa katika hiyo kambi. Wewe sio mmojawapo wa wale wanafunzi wanatakiwa wapate ambavyo vinastahili kuwapata. Bwana Yesu sana. Kwa jambo la kwanza, hatua ya kwanza anazungumza Yesu ni kukaa katika maagizo ya Yesu Kristo. Hatua ya pili, unafanyika kuwa mwanafunzi. Ukishafanyika kuwa mwanafunzi, unaijua kweli. Ukishaijua kweli, kweli na kuweka huru. Sijui kama nimeeleweka. Na ndio maana unaweza ukatamkiwa pokea uponyaji na mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanaombewa kila pahali, kila kona wanaombewa ugonjwa, si kansa, si kisukari, vitoke. Na kwa nini Wakristo wengi utakuta watu wengine wanasumbuliwa na magonjwa ya kansa, kisukari, pressure, vitu gani na havitoki? Shida nini? Kwamba Yesu hapoi, Yesu haokoi, Yesu hafungui, anafungua. Shida nini? Hujafanyika, hujakubali kukaa katika maagizo ya Kristo. Na kama hujakubali, maanake bado hujafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na kama hujafanyika, inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua siri ya kambi. Shalom, shalom. Kama una jambo unaweza ukaniuliza hapo, ukapiga simu namba utakayoiona hapo, unaweza ukapiga ukaniuliza kwamba mtumishi wa Mungu mimi na 1 2 3, au hata kwa WhatsApp namba utakayoiweka hapo, WhatsApp unapatikana, unaweza ukaniuliza jambo lolote.